Mama, umeonekana dhahiri ukiupenda sana ule wimbo wa Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide, pengine watu wakaweka nukta ama kujumlisha kwamba ni kwa sababu ni mziki wa dance, lakini pamoja na hivyo unajua unazipenda nyimbo za Diamond zamani tu. Huu ujio wa Diamond kwenye kutoa ngoma ya dance, unafikiri itaweza kunyanyua ile hamasa sasa kwa mziki wa dance tena kurudi juu zaidi?
Utainua, utaongeza zaidi mziki wa dance. Unaona, na siku zote woga nasema mimi mziki wa dance hauwezi kufa. Mziki wa dance kwa sababu ni mziki wa ala na nini. Mwenyewe unaangalia Koffi, kipande alichoimba Koffi ni cha zamani kabisa. Umenielewa? Ni cha tunasema kile kisebene chake cha Koffi. Kisanola ni nyimbo ya zamani ya Koffi, lakini umeona ilivyoamsha, imechanganywa kidogo. Alafu ukiangalia hata kuna vipande vingine pale kwa nani?
Koffi Olomide.
Kwa Diamond kuna vipande vingine pia na Twanga walivitumia kwenye albamu ya Mtu Pesa. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo vimechanganya sana, dance imetawala. Ile sio Bongo Flava, ile ni dance moja kwa moja. Pamoja kwa sababu ameimba mtu wa Bongo Flava Diamond, ndio maana unaonekana kama ni Bongo Flava, lakini ile wani ni dance, ni sebene moja kwa moja ya dance ambayo imewekwa nakshi na Diamond ambaye ni mwanamuziki nyota na ni mwanamuziki mkubwa Tanzania na Afrika nzima.
Ni dance ile
Kwa hiyo lazima ile nyimbo, kwa sababu Diamond ni mkubwa kwenye Bongo Flava na Koffi ni mkubwa kwenye dance. Kwa hiyo ukiwachanganya hawa
na tabomu la Afrika hiyo.
Unaita hilo ni bomu la Afrika. Kwa hiyo ule wimbo ni mkubwa sana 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 sana.
Wanasema ukimsikiza Diamond kama kuna baza fulani hivi, eh?
Yeah, ile wa anachukua anaweka wa. Vile kwenye albamu ya Mtu Pesa Diamond alikuwa na nani, marehemu Banza alitunga kile kipande kwa anamwambia pia marehemu MCD. Sikiliza albamu ya Mtu Pesa utaona pale. Na baadaye Banza alivyotoka akatoka na kile kibwagizo akaenda nacho Toti. Alivyoenda nacho Toti CCM wakatengeneza nyimbo za CCM, CCM na wakachukua, unachukua unaweka wa kwenye kura za maoni.
Mama.
Kwa hiyo ile imetengenezwa, Diamond kaipika kisasa. Unaweza kuona maneno yako ya ukaonekana kama imepitwa na wakati, lakini akachukua mtu ambaye tungesema kwa kisasa una sijui unasema au kumodify au kukibrand kitu kinatiwa
Una modify hivi tia nyanya hivi, ni kama mavazi yako ya leo ulivyotia nyanya hivi mama, zamani lakini usasa hivi.
una brand.